Yes, mambo vipi? Mimi ni Daniel John na hii ni Bujepa TV. Kwa siku ya leo kabisa tumefika maeneo ya Kisesa. Lengo na dhumuni bwana ni kumfata Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeweza kufika hapa Kisesa na lengo na dhumuni tufahamu kipi kinachoendelea, lakini kwa mkono wangu wa kulia hapa ninaye Meo. Nadhani kwa wasomi mnakuwa mmeshanielewa kabisa maana ya Meo ni nani. Tutaweza kushare naye machache, yeye kama yeye Meo ameweza kupokeaje ugeni wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari yako madam?
Habari ni nzuri, habari za kwako huko utokako?
Nzuri. Aisee, tunamshukuru Mungu mambo yameenda vizuri. Mheshimiwa, umejipangaje katika harakati za kumpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan?
Asante sana kwa swali zuri. Nimejipanga kumpokea rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita kwa kuwahamasisha wananchi wote katika eneo langu na eneo la jirani ili waweze kuja kusikiliza mambo aliyoyafanya katika awamu yake hii ya sita.
Ungependa kuambia nini sasa wale watazamaji wanaotutazama sasa ambao wameshachelewa kufika maeneo haya?
Ningependa kuwaambia ambao wapo majumbani waendelee kusogea katika uwanja huu wa Bujora ili waweze kumpokea mheshimiwa wao rais ambaye ni mheshimiwa pendwa ambaye anafanya kazi kwa umahiri na ujemedari mkubwa.
Okay. Labda tungependa madamu uambie wale Watanzania ambao bado hawajawa na imani na Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili waweze kuweka imani juu ya rais wetu.
Naambia wampe imani Mama Samia, wampe ushirikiano Mama Samia, kwani pale wanapompa imani wamemkopesha, atawalipa mema na maendeleo ya taifa.
Okay. Labda sasa ungependa kuambia watazamaji kitu gani ambacho ulichonacho wewe kama oni lako kwa watu walioweza kufika Bujora na wale ambao hawajaweza kufika kabisa Bujora?
Nilicho nacho mimi, naomba tu wananchi wa watulivu na waendelee kusikiliza vile ambavyo vinaendelea kutendwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya mustakabali wa kuendeleza taifa letu.
Tungependa kidogo uelezee kuhusiana na ile kampeni ya Mheshimiwa Dorothy Gwajima ambaye ni waziri, ile kampeni ya SMAUJATA, neno lako la shukrani kwake kulingana na kile anachokifanya Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima.
Neno la hamasa, ningependa tu kusema umoja ni ushindi. Hakuna kitu chochote bila ushirikiano. Endapo tutashirikiana ndo tunaposonga mbele. Kwa hiyo amani daima idumu, tuhakikishe kwamba vijana wetu wakiwa hususan waliopo mashuleni wahamasishwe kuchangia huduma za kijamii, pia wahamasishwe kusoma kwa bidii ili baadaye waje kuwa viongozi bora katika taifa letu. Majina yangu kamili naitwa Zuhura Modesto Sinyoni, mkazi wa Kiloleli B, mtumishi wa kata ya Isamilo.
Kwa sababu umezungumza kuhusiana na cheo chako cha meo, nadhani kuna Watanzania wengi wanaokutazama hapa sasa hivi hawajui nini maana ya meo. Labda ungependa kidogo watafasirie waelewe maana yake.
Maana ya meo ni kiongozi ambaye anasimamia serikali kwa kumwakilisha mtendaji wa kata, kumwakilisha mkurugenzi katika eneo lake. Maana kwa kifupi unaweza kusema mtaa executive officer ni kiongozi wa mtaa wako ambaye anaisimamia serikali.
Uliye kuna nitazama kupitia Bujepa TV, hii ni Bujepa TV, sisi tunasema tumesanuka. Asante.